Naibu Spika wa Bunge la Kitaifa Gladys Boss kuweza kumsikia maoni yake ni yapi. Elvis, habari asubuhi.
Kuhusu hii sheria yenye tunataka kupitisha affordable housing. Unakumbuka wakati ule mwingine tulikuwa na shida katika kotini, lakini tumekuja kubisha na kupitisha sheria mpya ndio tuweze kuendelea na hii kusikiza wananchi. Na hata majuzi hiyo kesi pale katika Kisumu, kotini ilikubali kwamba tunaweza endelea na kufanya public participation, kwa sababu ni muhimu watu wasikizwe kuhusu hii bill, kwa sababu hata vile kotini ilipeana uamuzi mara ya kwanza ilikuwa makosa kubwa, kwa sababu kotini iwezi peana uamuzi bila kusikiza wale watu wanahusika wote. For example, kuna watu wa jua kali wenye wamepewa kazi na contract kwa hiyo project na wamechukua loan kutoka banks ndio waweze kufanya hiyo ujenzi. Sasa ukiisimamisha, hao watu watafanya nini? Kuna wale watu wameandikwa kazi pia watahumia, na pia kuna wale investors wenye wamepeana pesa yao na kutumia pesa yao ile wameomba loans pia kujenga hizo manyumba. So hii kazi inaendelea na ni kitu serikali inahitajika kufanya vile imesemekana katika Article 43 ya Constitution, ifanye njia ya kuwezesha wananchi wapata affordable housing. So hii ni mkakati inahitajika na katika constitution. So in fact kotini kusema sio constitutional, sijui ni constitution gani huwa wanasoma. Yes.
Je, mwisho wewe ukiwa mwanasheria, nimeona kwamba watu wamekuwa wakitoa hisia tofauti tofauti, lakini wewe kwa kwamba unaielewa sheria, je, ni yapi ambayo unahisi kwamba Wakenya hawajafahamishwa, ndio maana labda huu mchakato wote kidogo umekumbwa na utata?
Kwanza ni vile nimesema, Kenya ili sign International Convention on Social and Economic Rights, mahali walikubali kwamba wataweka kwa katiba yao kupatia watu masomo ya bure, matibabu ya bure, manyumba kwa ile bei nafuu, whether mtu ako na pesa ama ana pesa, kitu we are required. Uamuzi ya kotini fanywa baada ya kusikiza kila mtu. Mmoja alienda kotini na wakasimamisha bila kuita hata serikali wakuje. That was an ex parte order. Yes, which is one of the most they should not, ni kitu lazima iwe ngumu sana kupeana, lakini walipeana ex parte order, and that is why it is, tunasema haikuwa haki.
Asante sana. Acha tumsikize mbunge kutoka Kesses, Julius Ruto. Je, siku ya leo matarajio yako ni gani? Mmetoka kule kaunti ya Narok. Je, hapa mnatarajia mambo yapi haswa?
Ya muhimu jinsi umeeleza, kamati yetu ya fedha na mipango za kitaifa ni moja ya ile kamati bunge ilipatia jukumu ya kuweza kutembea nje ya Kenya kuchukua maoni ya Wakenya kwa mujibu wa sheria constitution ambao unasema kila wakati sheria inapotungwa public participation has to be engaged ili maoni ya Wakenya pia iweze kujumuishwa pamoja, ndio ile sheria itakapotungwa sheria iweze kuhamasisha ama iweze kuleta Wakenya kwa pamoja. So tumetoka kule Narok, tumekuja Kisii, tumekuja Homa Bay, tumekuwa Fika, leo tuko hapa, kesho tutakuwa Kabarnet, alafu tuende Nakuru, tuende Nyandarua, tuende Lamu, tumalizie Nairobi. Kwa hayo yote mimi natarajia kwamba Wakenya haswa wa sehemu ya Uasin Gishu ambao wengi ni wakulima, wengi ni wanabiashara, wajuzi wa maduka ndogo ndogo, wale ambao wanafanya supply chain, tungetaka kusikia maoni yao, na mimi najua kwamba wamejipanga, hata wale ambao wanasimamia biashara kutuambia katika hii mradi ambao serikali utakaoenda kutekeleza ni sehemu kipi ama ni kipenge kipi ya sheria inafaa kuona kwamba imezingatiwa vizuri ili kuwapa nafasi Wakenya wote wafaidike na huu mpango wa serikali, kando na wale ambao watapata manyumba, wale wa social housing wenye wako chini, wale ambao mapato yao ni chini, wale ambao wangependa kuishi nyumba kiasi ya mapato yao, na pengine ile market rates ambao itakuja hapo baadaye. Nimesikia jambo ambalo county wamegusia kwamba sisi kama county government tutakapotoa shamba letu ni nini ambao tutapata kwa mbadala wakati tumedonate shamba letu, kwa kuwa wakati nyumba imejengwa, county ceases to own that particular property, so what is coming back? So tunatarajia kusikia maoni ya county government ili yote yajumuishwe kwa pamoja.
Asante. Hali kadhalika tunaye seneta wa kaunti ya Uasin Gishu ambaye ndio gavana wa kwanza vile vile wa kaunti hii. Matarajio yako ni yapi bwana seneta?
Asante sana Elvis. Kwanza kabisa tunatarajia wananchi wapate nafasi watoe maoni yao Wanavyoonelea serikali ingeendesha mambo ya affordable housing. Lakini kwangu mimi natarajia kuwa sasa hii sheria itatungwa na itasaidia wananchi waweze kupata nyumba ambazo ni safi, mahali pa makazi ambazo ni safi na amenities zingine. Hapa katika kaunti ya Uasin Gishu, matarajio yangu ni kubwa tunategemea ukulima, tutaweza sasa kusimamisha.
Na Elvis Kosgei yupo kule katika eneo la Uasin Gishu akifuatilia hiyo kamati ya fedha ambayo inaendelea kukusanya maoni katika kaunti hiyo. Hebu turudi tuendelee kusikia wanaozungumza wabunge pale.
Wakati mradi inaendelea, tunawasihi wajiandikishe wakuwe na nyumba hapa mjini Eldoret, kwa sababu serikali ina mpango ya kujenga nyumba zaidi ya 20,000 hapa, alafu kule mashinani ikuwe sehemu za ukulima, tuweze kufanya sasa ile inaitwa kilimo biashara, kwa sababu idadi ya watu watakuwa wameongezeka mjini. Wale wakulima sasa wataongeza kusalisha chakula na kutakuwa na soko tayari hapa mjini Eldoret. Kwa hivyo mimi naona hii sheria itawezesha ukulima kuwa bora, itawezesha taifa kuwa na chakula ya kutosha, kwa sababu tutakuwa tumehifadhi ardhi za ukulima, na itawezesha wananchi sasa kuishi mahali safi katika miji zetu zote katika taifa la Kenya. Kwa hivyo kwanza nataka kusema yale koti iliamua hivi majuzi kuruhusu serikali iweze kuendelea, ni hivyo ndivyo jinsi tulikuwa tunatarajia kama viongozi na serikali ya Kenya Kwanza. Kusimamisha program ya serikali kikamilifu haikufaa kwa sababu inaathiri watu wengi ambao tayari walikuwa wamehusika kwenye hiyo project. Lakini sasa mahali imefika ni vizuri, na tunaomba hata wale wanaenda kotini, tusiende tu kotini kusimamisha kila kitu. Kama uko na tatizo moja mbili, be specific ndio tuweze kusaidiana, kwa sababu serikali na utunzi wa sheria inapitia kwenye public participation, na tayari hizi bills tulikuwa tumeshafanya public participation. Kwa mfano, kwa mambo ya afya, sisi tulifanya public participation mpaka tukaenda mpaka Turkana County, mahali si mara mingi watu huenda hata kutafuta maoni. Kwa hivyo kurudisha hiyo kazi yote nyuma pia ni kuweka gharama kwa serikali na kuleta hasara na pia kuchelewesha mambo ambayo yangefaidi wananchi. Kwa hivyo siku ya leo ni siku ya muhimu katika kaunti hii, na mimi nataka kusihi wa Kenya, mahali popote kutakuwa na public participation ya mambo ya housing kupitia kwa hii kamati ya bunge ya fedha, wananchi kwa kila kaunti tunawasihi wahudhurie na watoe maoni yao, kwa sababu kupitia hiyo maoni ndio watakuwa wanachangia kutunga ile sheria ambayo hao wenyewe wataridhika ikipitishwa kwenye bunge.
Asante sana. Mwisho nitamaliza na mbunge wa Moiben ambaye ni Phyllis Bartoo. Leo ni zamu ya Uasin Gishu, matarajio yako ni gani?
Mimi binafsi nimekuja kwa niaba ya watu wa Moiben na tumekuja pamoja kushuhudia ama kuparticipate kwa hii public participation ya kutengeneza bill ya affordable housing. Kwanza kabisa tunataka kushukuru judiciary kwa sababu walisikiza mwito wa rais na wakaacha hii maneno ya affordable housing iendelee. Ningependa kusema hivi nataka kushukuru wananchi wa Uasin Gishu kwa sababu wamejitokeza kwa wingi. By saa 1, saa 3 walikuwa wamekuja kwa wingi waje wasikize hii maneno ya affordable housing. Mimi kama mjumbe wa Moiben ni mojawapo wa viongozi ambaye ana represent wananchi wenye mashamba kubwa kubwa, na ni vizuri pia waje wasikize hii maneno ya affordable housing ndio waweze kununua manyumba town, ndio wasikatekate mashamba pale mashinani, waweze kufanya ukulima, ndio walete supply ya chakula kama mboga na mahindi na maharagwe walete wa sokoni. Juzi our president alizindua soko kubwa sana, so ningependa wafanye bidii, wafanye hiyo ukulima ndio waweze kuuza chakula. Nimeshuhudia ya kwamba hizi manyumba zenye zinakuja kujengwa huku Uasin Gishu ama Kenya mzima ziko very affordable. Kuna nyumba hata unaweza lipa 3,200 kwa kila mwezi, na hiyo ni vizuri sana, kila mtu anaweza ku afford. Wamama wa mboga, bodaboda ama vikundi vya wamama vya vijana, ninaona kabisa wataweza kulipia kila mwezi na wanaweza kuja kuishi town na watoke pale kwa slums na waje waishi kwa makao mazuri.
Asante sana. Ndio maneno yake mbunge wa Moiben ambaye ni Phyllis Bartoo. Kadhalika tumezungumza tuna viongozi kutoka kaunti ya Uasin Gishu, baadaye tutakusanya maoni tusikie raia wanavyosema. Halikadhalika mwenyekiti wa kamati ya labda kamati hii pale bungeni ambayo atakuwa na tathmini hasa hususan mpango wa nyumba za bei nafuu zitakuwa ni vipi. Haya yanajiri siku chache baada ya mahakama hasa kuweza sema kwamba wanaweza kuendeleza mchakato wenyewe. Kutoka kwangu.